Anyumbani simama. Pole. Ah, kumbe wewe unitaki.
Hapana,
Eh?
kuliwa hivi.
Ah, tumeuliza. Pole. Pole.
Sema upate
Sema
kwa sababu mimi nilianza kumfuatilia mama, nikaelekeza mtoto. Sasa wale walipojua ukweli wakaniambia kufuatilia jambo kwa sababu linauma kiasi cha kufanya labda utamuua mke wako, afu mwisho wa siku mtoto utamkosa. Wewe ndo wa inji, mimi ndo wa kufundisha namna kumfanyia matengenezo.
wewe unachotaka kufanya mwanzo.
Yaani pale mzee nashindwa kufanya kazi, sina, yani siku nyingine nalala hadi njaa, sina hela, sina chochote, hadi kliniki yake nafika Muhimbili nashindwa kumpeleka. Unaona? Pale penye sielewa hata panga naisha mwezi wa pili kama ikiisha sasa nitaenda wapi? Na matibabu yao endelevu hayataisha kesho wala kesho kusema atatengamaa. Unaona?
Sasa unashindaje kumbeba? Unaweza kumbeba kumweka kifuani? Hebu nijaribu. Pole. Anaitwa nani? Anaongea.
Ndo anaanza tena kuongea. Mwanzo alikuwa
Alex. Alex. Tulikubaliana. Mimi utakuwa unakuja kuchukua milioni 1 kila mwisho wa mwezi. Mpaka mtoto atakapo. Sawa ndugu yangu. Wewe mwanamume mwenzangu, acha tupambane. Siku ya mwisho wa mwezi nikipokea mshahara wewe unakuja kuchukua milioni 1. Alex, baba nakupenda. Haya. Bana kama mwanaume. Jumatatu njoo uchukue. Huu mwezi wangu wa 12. Naanza Jumatatu, sawa? Jumatatu unakuja uchukue hapo. Kila mwisho wa mwezi ukifika wewe. Namba yako simu yako ni wapi?
mpaka mimi naona
Namba ya kwangu
Yaani ile ni kwa kabisa
hapa kichwa bwana. 06 3. Hebu nitie nani kisanduku. Nisaidie nani la sherehe 200,000 afu nisaidie dereva kwenda Gongo la Mboto.
Naitwa Andrea Kalistus Komba, nimezaliwa Songea lakini mkazi wa Sumbawanga. Unaona?
Angalia kamera hiyo.
Geuka huko.
Angalia kamera usome angalia.
Sawa, tuambie nini kimekusibu hadi umefika hapa?
Hapa kimenisibu kutokana na maisha yangu yaliyonipata changamoto kulingana na mwanangu Alex.
Amenileta hapa na ndo alionitoa Sumbawanga mpaka hapa, na nimehangaika Muhimbili mpaka nikaenda India, nimerudi hapa Tanzania, ikabidi huyu mtoto akaandikiwa matibabu kwamba yanaendelea na vilevile inatakiwa awe anafanyiwa exercise Muhimbili na vilevile daktari wake wa neuro awe anamwangalia. Kwa hiyo nikafanya mchakato wa kupata chumba Gongo la Mboto, nikapanga, nikamwita mama yake aje. Kweli Mungu akasaidia, akaja, nikamchukua mama yake. Alipofika mama yake alipokuja, kwa muda mimi ambao niliondoka mpaka nakutana naye ulikuwa ni mwaka mmoja umeshapita. Maana niliondoka baada ya uchaguzi nikaja huko. Basi baada ya yeye kuja, kumbe tayari alikuwa yani alishaanza mahusiano na mtu mwingine vile mpaka tayari akawa na ujauzito. Kwa hiyo mimi kipindi naendelea kumchunguza, naenda kazini, nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi za saidizi na piga kazi na zangu, narudi pale. Mwisho wa siku nikakuta tayari amejifungia huyu ndani na ametoroka. Kufuatilia rafiki yake akanieleza ukweli na akanipa hadi namba yule bwana yake. Nikafanya mawasiliano na akampigia simu kama yeye anaongea na yule bwana, lakini mimi nikiwepo na jamaa zangu wa nyumbani tukasikiliza maelezo yote toka alivyomtoa kwangu mpaka amemsafirisha kwenye magari, lakini kulikuwa kuna mwanangu dadake na huyu, kwa hiyo kuna mdogo wake na huyu Alex ndo guest alikuwa anampeleka guest. Basi wale wanangu wawili wengine, Irene ndo analala na mwenzake mdogo guest, yeye anamchukua analala tena chumba kingine mpaka hizo siku 9 gari ya mizigo anaenda wanapaki mpaka wakaenda kufika.
Baba na
Kwa hiyo naongea naye siku ya 8 nakutana naye, lakini
kulipiza hata sehemu ya kurekodi. Kumbuka mbele alichokwambia. Sasa sawa, kama unafanya kulipiza. Sisemi ya kulipiza.
nilikuwa na RB. Basi nilipoona hivyo ikawa tayari hali imefikia hapo, nikawa siwezi kuendelea. Nilipata na kazi kampuni fulani ya Komeng, ikabidi nishindwe sababu mwanangu tayari ndio hivyo, hamna kumwachia. Basi washikaji zangu walikuwa wananiletea chai nini, nikafanya mchakato, nikauza kagodoro nilikokuwa nako, ndio kupata na nauli ya kumfuata kule. Lakini kufika kule hakuna kilichoendelea kwa sababu hataki ukweli kuujua. Lakini baadaye ukweli ulipofahamika, wakaniambia tu, bwana wewe, kwamba ukiendelea kufuatilia haya mwisho wake utafungwa. Acha, endelea na maisha. Kama uliteseka na unaendelea kuteseka, huyu ni mwanao, huyu ni mtu, maisha na hii dunia. Basi
Kwa hiyo kwamba mtu ambie madaktari wanasema mwanao anaumwa nini?
madaktari wanasema mwanangu ana uvimbe kichwani. Vile nilipoenda India walimchukua baadhi ya uvimbe wakapeleka Amerika, wakaenda kupima, labda wakahisi kuna kensa, lakini uvimbe tu wa kawaida. Kwa hiyo ni sitofahamu ya kujua kwamba ni nini kilisababisha, lakini alizaliwa salama bila shida yoyote na akakua, tukacheza naye tukaongea naye vizuri mpaka miaka 3.5 ndipo akaanza kushuka tu kiafya. Nikahangaika na kama unavyoona Sumbawanga, nimehangaika kwingi na wengi wananijua, na kweli saizi kweli sina kitu kwa ajili ya Alex.
Kwa hiyo umekuja kwa mkuu wa mkoa unahitaji nini?
Nimekuja kwa mkuu wa mkoa moja, nilikuwa namuona kwa vyombo vya habari na vile vile kutokana tu ya shida yangu kweli nilikuwa nashauriwa, lakini nilikuwa naona huyu mtu kumuona ni kama malaika, labda sitamuona. Lakini kutokana na shida yangu moyo ukasema ngoja niende tu, kwa sababu nimetoka kule India, huyu ni mwenzangu, hata lugha anaweza kanisikia, japo kweli nilikuwa nashindwa kujieleza, lakini moyo tu mimi naongea. Lakini sasa kutokana na shida ya hata kule nikajikuta siwezi kuongea na mtu ambaye nilikuwa namuonaga kuja kumuona hivi, hadi hivi bado siamini, hadi hivi bado siamini
Labda kuna kiasi gani cha fedha kinahitajika kwa ujumla? Kimeshatajwa hapo.
kweli. Kwa kiasi kinachohitajika mpaka kwenda ni gharama kubwa, ambayo kwa mwanzo gharama inakuwa pasi kuandaa cheti cha kuzaliwa, passport mpaka visa. Sawa, serikali ilisaidia nani, lakini kwa kule kuna wagonjwa wengi wenye shida. Alex, nilichokipata kutoka kwa mkuu, amenisaidia hela taslimu 200,000, amenipa dereva kwa kunipeleka mpaka nyumbani kwangu, na ameniambia Jumatatu na kuendelea niwe nafika hapo anachukua milioni 1 kwa ajili ya matibabu kumlea mwanangu
Hiyo milioni 1 itakuwa inachukua kwa muda gani?
kila mwisho wa mwezi.